Wa kazi.
Ndiyo.
Naomba niseme kabla sija, namshukuru sana Mungu. Kuna siku mamangu aliumwa, kutumia ile redio nilitoa sadaka nikiwa nalia naumia, nikiwa mkoani, mamangu alipona.
Amen.
Nilifuga nguruwe mara ya kwanza, amenifugia akanidhulumu, kabla sikukata tamaa, nikafuga tena. Ule nguruwe akaja kazaa watoto 11, wakafa wawili, wakabaki 9. Nikaja nikauza wale nguruwe kwa laki laki,
Naiona 900,000 hapo. Naiona 900,000 hiyo.
nikapata hiyo hela.
Ehe.
Nikasema Mungu, naomba nisaidie wasinidhulumu, nipe fungu la 10. Nikapata hiyo, nikatoa fungu la 10. Nikaja nikamuuza mama yake, wakataja bei ya chini. Nikamwambia Mungu, naomba ukiniwekea bei kubwa nitatoa fungu la 10. Nikaja nikamuuza 550,000. Nilitaka niogope kutoa ile 50,000 na kitu, lakini nilitoa. Nimemwona Mungu amenitetea, amewatetea ndugu zangu, amewatetea rafiki zangu.
Amen.
Naitwa washauri wa dadangu, wa dada wenzetu wa kazi wengi wanasikiliza ile redio, wasi wanasikiliza manyanyaso, afu wao wanawasamea wanaoishi nao, wao wanawachukulia kama ndugu, wasibebe madhaifu yao.
Amen.
Hata wakati wa kipindi kigumu, wao wafike sehemu wamwamini Mungu, wao wanamtaja Mungu kwenye maisha yao. Ni kula kwa mali hapo, lakini wanaumia, lakini wanamtaja Mungu kwa kila kitu. Mungu ni mwaminifu, afu wakumbuke kutoa fungu la 10.
Amen. Weka mkono wako kifuani.
Amina.
Yesu, katikati ya wadada wengi wa kazi, wako watu ambao umewainua wadada wema, wenye hofu ya kwako, wanaokukiri na kukusema wewe, hata kama ni wachache, lakini wapo. Ninaiona hiyo hofu kwa dada huyu, ninaiona hii kiu kwa mtumishi wako huyu. Anakukiri na kukusema kwa ujasiri. Haimaanishi yeye anapita mahali pepesi kuliko wadada wengine. Inawezekana anapita mahali pagumu, lakini bado anakukiri wewe, anakutaja wewe, anakutambua wewe, amejua uwepo wako. Yesu, ambukiza hii roho kwa wadada wengine, wale waliokata tamaa kwa sababu ya mazingira magumu wanayopitia, wale wanaonyanyasika katikati ya kazi ya kufanya kaborikisikiriko sakarapa. Haujawaweka bahati mbaya kwenye hizo nyumba, unalo ulilolikusudia kulifanya. Ninajua kuna wengine wanapita kwenye changamoto za kuingia kwenye ushawishi wa kufanya uzinzi na mabosi wao. Mungu wainue, watetee, wasaidie, wape kushinda. Wengine hawalipwi mshahara, wengine wanateswa kwenye vyakula, wengine wanatukanwa na kudharaulika. Yesu, usiwaache wale wanaokutumaini na kukuamini, usiwaache wale wanaokukimbilia, usiwaache wale wanaokuomba na kukutegemea. Wategemeze hata wale walio wabaya, tunawaleta mikononi mwako, wasaidie. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea kutoka kwako. Msaidie binti huyu afanyike baraka kwenye hii nyumba. Yesu, afanyike baraka na mabosi wake watambue hiki alicho nacho, kwamba wana Yusufu kwenye nyumba yao aliyebeba baraka, ambaye saa zingine anawaombea pasipo wao kujua. Na kuna mambo ambayo adui alitamani kuyafanya, lakini kwa maombi ya dada huyu wanapona na kuepuka, ili wajue ya kwamba wamebeba mtumishi kwenye familia hii, wamebeba mtu ambaye ni baraka na amebeba bahati kwa ajili yao. Asaidie Bwana, watambue katika jina la Yesu. Muimarishe anaposhindwa, mtie nguvu anapochoka. Kwa utukufu wa jina lako Yesu tunaomba tukiamini na kupokea kutoka kwako. Amen.
Amina.
Nisikilize, nisikilize vizuri. Kwanza tunakupenda sana kama Redio Upendo sana, lakini jambo la pili, usimwache huyo Mungu wako.
Amina. Amina.
Usikubali kwa gharama yoyote kuragaika kwa chochote kumwacha Mungu wako.
Amina.
Mungu wako awe ni kila kitu kwenye maisha yako, awe Mungu kwanza, vingine vifuate.
Amina.
Mungu akutunze. Tutaendelea kukuombea na kuwaombea wadada wengine. Mungu akubariki.
Amina.
Asante.
Amina.
Dada wa kazi, umetutia moyo sana leo.
Na sijajua kwa nini leo kumekuwa na wingu lao. Kwa hiyo wa mama na wa baba wenye wadada wa kazi, hebu pateni muda wa kutafakari leo. Na Mungu akikujalia neema leo, wewe unayejua una mdada wa kazi nyumbani, akikujalia neema leo, fanya kitu kwa ajili ya huyo mdada. Wana kitu kikubwa hata kama wana madhaifu, ni binadamu, lakini wanacho wanachokifanya. Nina mdogo wangu mmoja huwa namuita mdada wake wa kazi, ni mdada aliyelea watoto wake wote. Anakaa naye kama ndugu. Ni kweli kuna wakati wanaweza akapishana, lakini anamuheshimu kwa sababu anajua ndiye aliyelea watoto wake. Kwa unapojua mdada wa kazi amekuvusha mahali, amekupeleka hatua nyingine, amefanya vile visivyo vya kawaida, sina uhakika kwamba mshahara unaomlipa unafanana na huduma alizo nazo, lakini fanya saa zingine hata kwa ziada, hata kitu kidogo, mwambie ninatambua kazi yako, ninathamini uwepo wako. Unamtengenezea ndani yake kujiamini na kujua kwamba ninachofanya kumbe kinathaminika. Amen.
Amen.